Mwanzoni makusanyo yalikuwa haendi sana, yanalegalega, yani unashangaa mnakaa muda mrefu mnakusanya kiasi kidogo sana. Siwezi kusema figa, lakini kiasi kwa kidogo kama nilivyowaambia. Lakini tuliongeza udhibiti. Tulienda kwenye elution zote, tukaongeza udhibiti. Yale maeneo yote ambayo tuliona yana mianya kwamba maafisa wakiondoka, wapo walikuwa na tabia wanarudi wao wanaendelea na kazi. Tumeweka seal. Tumeenda migodi ya kati yote. Nafikiri mmeona kwenye ziara mkuu wa mkoa alikuwa anakagua na yeye amejiridhisha kwamba yale maeneo yote ambayo watu walikuwa wanataka wanayatumia, kwamba maafisa wa serikali wakiondoka wao wanatempa, wanaendelea na uzalishaji, hawawezi kuendelea. Sasa hivi hauwezi ukapakia carbon bila afisa wa madini na vyombo vingine kuwepo. Hauwezi ukatoa carbon au ukachenjua bila kuwepo. Kwa hiyo tumeweka udhibiti kwenye maeneo maalum ambayo hawezi kutoa chochote bila afisa wa serikali kuwepo. Hata akitaka kufanya maintenance lazima aandike barua kwamba anataka kufanya maintenance, vyombo vitaenda pale, atafunguliwa, ataendelea maintenance yake, atakuja watafunga, ataendelea na kazi. Kwa ule udhibiti tuliouweka umesaidia kuongezeka kwa mapato. Ofisi imepangiwa lengo ya makusanyo bilioni 127 kwa mwaka. Na mpaka kufikia tarehe 24, yani leo, yani usiku wa tarehe 23 kuamkia 24 leo, tumekusanya jumla ya bilioni 100 kutoka kwenye lengo, sawa na asilimia 78.75. Kwa hiyo ni matumaini yetu hizi elimu tunazozifanya hizi tutafunga huu mwezi vizuri labda, na mwezi ujao unaokuja tufikie lengo.